Naam, ni wakati wa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika yale maswala ya kandanda ama yale maswala ya kabumbu hapa katika ardhi ya Tanzania na mipaka ya Tanzania pia. Karibu tuweze kupashana na kupeana habari moto moto za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa, na kusitu kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe na pembeni neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo ni notification ambayo itakupatia habari zetu zote kila siku na kila saa na kila dakika. Basi sisi tutakuupdate wewe mtazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa, habari za michezo na burudani. Kama tu utakuwa umesubscribe na umegusa alama ya kengele ambayo ni notification, ili uweze kupata habari zetu zote za kimichezo kila siku na kila saa. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani katika chaneli yako pendwa, habari za michezo na burudani. E bwana, baada ya mchezo kumalizika kati ya Simba pamoja na Al Hilal ya Sudani, mchezo wa kirafiki wa kimataifa, mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa KMC ambao Simba wanaotumia uwanja huo kama uwanja wao wa nyumbani katika michezo ya ligi kuu pamoja na michezo mingine ambayo Simba watakwenda kushiriki. Basi mchezo huo baada ya kumalizika, Serge Pokou ambaye ni mshambuliaji wa klabu ya Al Hilal ya Sudani ambaye pia Simba walimuhitaji katika dirisha dogo, lakini hawakufanikiwa kuipata saini yake. Hivyo baada ya jana kwa mchezo huu kumalizika, Serge Pokou alikutana na Jean Charles Ahoua pamoja na Chama, wakaweza kuzungumza mawili matatu, na Jean Charles Ahoua akamkaribisha Serge Pokou katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na Jean Charles Ahoua pamoja na Pokou ni watu marafiki, yani ni washikaji, na hivyo Jean Charles Ahoua alimkaribisha Serge Pokou katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na walipiga picha ya pamoja. Hivyo moja kati ya stori kubwa ambayo ipo katika picha hii ni kwamba kocha Fadlu Davids pia baada ya mchezo naye pia alizungumza kwamba amevutiwa vilivyo na kiungo mshambuliaji huyo wa Al Hilal ya Sudani Serge Pokou, na anatamani kuwa moja ya wachezaji ambao wataunda kikosi chake cha Simba, na anatamani kocha Fadlu awe na mchezaji kama Serge Pokou ndani ya kikosi chake, na hivyo kwa picha hii ya pamoja Jean Charles Ahoua pamoja na Serge Pokou pamoja na Chama, basi imeweza kuibua maswali mengi na huenda Charles Ahoua ama Jean Charles Ahoua pamoja na Chama basi wataweza kumshawishi Serge Pokou kujiunga na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu tayari Fadlu Davids ameshamkubali Serge Pokou na kusema kwamba anahitaji wachezaji wa aina hiyo ndani ya kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo hii picha huenda ikatengeneza jambo kubwa katika msimu ujao ama dirisha dogo ama katika msimu ujao wa dirisha kubwa la usajili la 25 na kwenda 26. Pengine tukamwona Pokou anatua katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ni habari ambazo zinatoka pia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, habari ambazo zimezua jambo fulani hivi ambapo Jean Charles Ahoua pamoja na Serge Pokou wameonekana wakiongea na ni marafiki wakubwa, na hivyo huenda ikapelekea Serge Pokou msimu ujao ama misimu ijao kuja kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kumfuata rafiki yake huyo Jean Charles Ahoua. Na Fadlu Davids Baada ya mchezo pia aliweza kumzungumzia Serge Pokou, akasema kwamba ni mchezaji mzuri na anatamani awe moja kati ya wachezaji katika kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hii picha pamoja huenda ikatengeneza jambo katika msimu ujao ama misimu miwili ijayo, Serge Pokou akatua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Serge Pokou ni miongoni mwa wachezaji ambao waligonga vichwa vya habari katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika lile dirisha kubwa la usajili, lakini mambo hayakwenda sawa na Serge Pokou kutua katika klabu ya Al Hilal ya Sudani chini ya kocha Florent Ibenge. Na leo na jana Serge Pokou ametua katika ardhi ya Tanzania akiwa na kikosi chake hicho kipya cha Al Hilal ya Sudani. Ila si mara kwanza kwa Serge Pokou kutoa katika ardhi ya Tanzania, ashatua mara kadhaa na kikosi cha RS Berkane cha no so RS Berkane kikosi cha ASEC Mimosas ya Ivory Coast ambayo alikuja kucheza pia na wekundu wa Msimbazi Simba. Basi si mara ya kwanza kwa Serge Pokou kutoka katika ardhi ya Tanzania. So kwa hiyo hii picha ya pamoja ya Jean Charles Ahoua, Serge Pokou pamoja na Chamou imeweza kuzua gumzo mitandaoni, na ile kauli ya Fadlu Davids kusema kwamba anahitaji mchezaji wa aina ya Serge Pokou ama anatamani kuwa Serge Pokou miongoni mwa wachezaji ambao atawafundisha katika kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba, pia nayo imeweza kuzua gumzo na picha hii pia imeweza kusambaa. Basi huenda tukaona jambo likifanyika katika msimu ujao ama dirisha dogo la usajili ama msimu ujao wa dirisha kubwa, Serge Pokou katua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kumfuata rafiki yake huyo Jean Charles Ahoua ambaye jana walionekana wakipiga mastori mengi sana na ikaonekana kwamba ni marafiki wakubwa. Jean Charles Ahoua na Chamou pia wanaonekana ni marafiki wakubwa wa Serge Pokou, mshambuliaji huyu wa kikosi cha Al Hilal ya Sudani. Basi kama hujasubscribe, basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu moto moto za kimichezo kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunakuupdate wewe mtazamaji wa channel yetu pendwa habari za michezo na burudani, ili usipitwe na habari zetu za kila siku. Basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, utakuwa umesubscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu moto moto za kimichezo kila siku, kila saa na kila dakika. Sisi tunadondosha habari mpya humu ndani katika channel yako hii pendwa ya habari za michezo na burudani. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kutuamini.